Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo, kichwa cha habari nasema Mungu ni pendo kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni pendo kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Pendo maana yake ni nini? Mtu akikupenda lazima ajitoe kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunamuona Kristo Yesu alipenda ulimwengu akajitoa kwa ajili yetu sisi. Hakuangalia mjambazi, hakuangalia mchawi, hakuangalia mganga, hakuangalia kitu chochote, bali aliona thamani iliyomo ndani mwako. Ndio maana akatupenda, akajitoa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema Mungu ni pendo kwetu. Alitupenda wote, hakuangalia kitu ulicho nacho, umebeba nini ama katabia gani uliko nako, hakuangalia, bali ile thamani ulionayo kwake ndio alichokiangalia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu ni pendo kwetu. Tutaenda kusoma kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 8 mpaka wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, Zaburi 103 mstari wa 8, anasema Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. 9, yeye atateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. 10, hakututenda sawa sawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa nini? Wa fadhili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akikupenda ama Yesu alipotupenda hakuangalia, nimetangulia kuongea, hakuangalia kwamba tulikuwa wachafu kiasi gani kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, tulipokuwa tukija mahali hapa tulikuwa wachafu, tulikuwa hatushikiki, tulikuwa hatutamaniki, kwa sababu kila alikuwa na kajitabia kake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu anasema yeye ni pendo, hakuangalia uchafu wa mtu, hakuangalia kitu kiovu cha mtu, bali aliangalia thamani yako iliyomo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hapa maana Daudi alikuwa anamuomba Mungu, anamwambia kwamba Bwana umejaa huruma na neema, huoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Kwa sababu Daudi aliyomtendea Mungu lakini alimpenda kwa upendo wa kipekee sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitenda mengi mabaya, lakini Mungu hakuangalia yale mabaya aliyokuwa ameyatenda. Aliangalia ile thamani iliyomo ndani mwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wana wa Mungu, jioni ya leo nataka nikwambie kanisa, tupendane, tuwe na upendo kama Kristo Yesu alivyopendana na Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana upendo hauwezi ukamuona mwenzio ubaya wake. Upendo huwezi ukaona mabaya ya mwenzio, bali utambeba kwa yale mabaya alionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu ni mbaya, ana kitu kibaya, lakini wewe roho ile ya upendo utambeba mwenzio kwa yale alionayo, kwa sababu ya ile roho ya nini? Ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu Kristo angeangalia kwamba huyu ni mchawi, ameua watu 100 au 20, inge kutukomboa. Ametumia thamani muumba mpaka akawepo mahali hapa ama akawepo duniani. Kwa hiyo mwanadamu ana thamani kubwa sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana anasema ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa nini? Wa fadhila, kwa sababu ya ile pendo alionalo. Na mpaka sasa Tunamuuzi Mungu, lakini anarudi anakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ninavyosema hivyo, toka mwaka 2015 tulipoanza kusali mahali hapa, wangapi walitoka? Lakini Bwana Yesu alivyo mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, anawarejesha tena, wanarudi hemani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ana ile pendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na sisi tunatakiwa tupendane sana, tujaliane sana, tubebeane mizigo. Ukimwona mwenzio kuna mzigo umemweremea, mbebee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kunafikiaga hatua unaweza ukafikia sehemu wewe ni muombaji sana, lakini ukiingiliwa na jaribu unaweza ukajikuta muda mwingine unashindwa kabisa kuomba. Unabaki kusema tu Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, hata uwezi kuomba. Lakini kama kuna pendo, una jirani yako ambao unayomwamini kumsaminisha kabisa kwamba nikimwambia huyu atanisaidia, mbebe mzigo jirani yako, mbebe mzigo ndugu yako, msaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu hakuangalia, na mpaka sasa tunajivunia hata Kahama. Napenda kuambia wana wa Mungu, tunajivunia kwa lile pendo la Kristo Yesu. Mpaka sasa alilitoa kwa baba yetu ambaye mtu wa Mungu. Mpaka sasa nawaambiaga wana wa Mungu, mtu wa Mungu si kwamba anasema, sio kwamba mtu wa Mungu kwamba humu wote anatujua tabia zetu, hatujui. Lakini ana ile roho ya Kristo ndani mwake, anatubeba kila mtu na tabia yake tulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengi matabia tulionayo humu, hata baba yetu anatujua kwamba yule yule ana tabia hii, yule ana tabia hii, lakini hawezi kusema kwamba piga lalue ili mtu amuondoe kanisani au amsimamishe kama makanisa mengine wanavyowawekea sheria na kuwasimamisha kwamba umetengwa. Lakini mtu wa Mungu ana ile roho ya upendo, na ndio maana anatukusanya wote, hata kama tuna matatizo anayajua, lakini anatubeba kwa ile roho ya upendo iliyomo ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana alijitoa. Si kirahisi mwana wa Mungu utoke huko Dar kwenye jiji kubwa lenye raha nzuri, uje mahali hapa, uje ukae na Wasukuma, ukae na Waha, ukae sijui na kabila gani, ambavyo saa zingine ni vichwa vigumu ambavyo havishikiki, havikamatiki, kile unachoongea hakielewi, lakini anaendelea kukaa na kutulia na kusikia sauti ya Mungu kwa sababu ya lile roho iliyomo ndani mwake ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wasi wana wa Mungu jioni ya leo, pendo lijae sana ndani mwetu. Tubebane, tubebeane mizigo. Usimwangalie mtu hata kama kakuuzi kiasi gani. Angalia Yesu. Mwambie Yesu, mimi kweli nilikuwa na tabia ya hivi na hivi, lakini kwa nini ulinibeba mpaka sasa nipo? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tuambia Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Mstari wa 9 anasema yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Anasema hata kama umuuzi kiasi gani, anasema hatateta wala hatashika hasira kwenye maisha yake milele. Anasema ataendelea kukuhurumia. Utamtukana kwamba ni Yesu gani amenitendea nini kwenye madhabahu ukombozi na urejesho, lakini ukirejea anakukumbatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kukwambia kwamba ulinitukana, rudi huko, sitakuponya kuanzia sasa. Hawezi. Lakini anatukusanya, anatukumbatia tu na vitu vyetu vyote tulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazidi kusema mstari wa 10, hakutenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hawezi kutenda yale uliyoyatenda, Wala hawezi kukulipa kwa ajili ya dhambi zako ulizozitenda kwake. Yeye anasamehe, tena anarehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napenda kuambia wana wa Mungu, wanafunzi wa Yesu ama wanaojiita walokole, tukipendana ndiyo Kristo Yesu tutamuona kwenye maisha yetu. Pasipo upendo hata Yesu Kristo hatuwezi kumuona kwenye maisha yetu, kwa sababu yeye anaangalia lile pendo, na ndio maana aliacha akasema kwamba naachieni na waachieni upendo, mpendane kila mmoja mmoja, mbebeane nini mizigo kwa kila mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa na mambo ya kujitenga kwamba huyu ana kauzinzi sana, inatakiwa tumtenge, hatajua kosa lake, hatatambua kosa lake, mbebe hivyo hivyo na kauzinzi kake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbebe hivyo hivyo, hata kama anakatabia ka uongo, bali ni mwanafunzi wa Yesu. Sasa unao mahali hapa unasali naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi mbebe, muombee sana kwamba Mungu, huyu mwanao ulimpenda, lakini bado kuna karoho, ninazidi kushuka chini kumuombea ndugu yangu afunguliwe hii roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kumtenga, unamwambia huyu hafai kabisa kwa Yesu, hafai kabisa kwa Kristo, haya matendo Yesu hayapendi. Na yeye saa zingine anatenda kutokujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Analitenda kuto kulijua. Ukitaka kudhibitisha ninavyosema anaweza akatenda bila kujua, utaenda kusoma mwenyewe kitabu cha Warumi 7. Utakiona hilo jibu utalipata. Wengine unaweza ukakuta anakatabia, anakajitabia nako mpaka sasa kanamtumikisha pasipo kujua yeye, kwa sababu ule mwili unahitaji, lakini roho inamtaka Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anatenda bila kufanyeje? Bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tupendane, tubebane, tubebeane mizigo. Mwangalie mwenzio ana nini, muombe kwa Yesu. Ndio tutakapojenga kanisa, ndio tutakapopendana na kuona majibu kutoka kwa Mungu kwa sababu ya upendo. Lakini usipompenda ndugu yako, hata Mungu alisema anayemchukia ndugu yake anayekaa naye, Mungu utampendaje ambaye haonekani? Hata sura wala umbo humuoni, utampendaje? Unasema nampenda sana Mungu, lakini jirani yako naye kaa naye humpendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuanze kuwapenda, hata kama ni waume, hata kama ni wake, tunakaa nao hawataki kusali, mpende hivyo hivyo alivyo, mshike hivyo hivyo na katabia kake hako. Ipo siku atakuja kubadilika. Unavyozidi kumuomba Kristo Yesu atambadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni mwanaume ana tabia ambayo inakuchukiza we mke, mpende, mshike hivyo hivyo. Ipo siku atakuja kubadilika. Unavyozidi kumlilia Mungu, unamwambia Mungu, mme wangu ana katabia haka na haka, naomba Mungu simame mfungue. Ipo siku atakuja kumfungua. Wewe endelea kufanyeje? Kumpenda hivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba sasa huyu mwanaume amenichosha niondoke. Utamaliza miji, utakimbia huku na huku, kila mahali utakutana ni yale yale. Unayemwacha huyo mwanaume na ile tabia, kula unakuta mara mbili zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake ni kuomba tu, kuwa chini ya mkono wa Bwana Yesu, kuzidi kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 11, maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri lile lile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kwa hiyo anatusamehe, yaani rehema zake ziko juu sana. Ndio maana anasema ni huruma za Mungu tu, hatuangamii, maana rehema zake hazikomi kwenye maisha yetu, kwa sababu ana upendo wa agape, ana upendo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana upendo mkubwa. Hata kama ukitaka kujifunza, jifunze Wewe uliokoka muda mrefu mahali hapa, hebu jifunze umwangalie baba yako wa kiroho, anawabebaje watu, anawashikaje watu, hata kama wana uchafu wa kiasi gani, lakini yeye anawabeba na kuwabembeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutamwona mtu wa Mungu amekwambia wewe sikupendi, haipo. Hata kama yeye anajua unachokifanya, lakini yeye anatukumbatia, anatushika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazidi kutuombea, anasema ipo siku mtamjua tu Mungu wangu niliyemleta hapa Kahama. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ana pendo ndani yake aliyolibeba. Bwana Yesu asifiwe. Twende Zaburi 145. Zaburi 145 mstari wa 8 hadi 11. Neno la Mungu linasema, Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. 9. Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. E Bwana, kazi zako zote nitazishukuru, na wacha Mungu wako watakuhimidi. 11. Wataunena utukufu wa ufalme wako na kuhadithia uweza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazidi kutuambia Bwana ni mwingi wa fadhili, tena ni mwingi wa rehema, si mwepesi. Wana wa Mungu, tupunguze hasira. Hata kama kwa mtu amekukosea, usimbebe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimbebe hata kama kakukosea kiasi gani, mwachilie, mwambie Mungu amenikosea kweli, lakini naomba umfungue, maana hajui alichonitendea. Ninaomba rehema juu yake huyu mtu, kwa sababu aliyolitenda hili kwangu, inawezekana na yeye hajui, inawezekana hajui anachonitendea. Naomba msamehe, naomba mrehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu baba yetu hana hasira, kwa nini sisi tuwe na hasira? Inabidi tubebane, tubebeane mizigo, tusiseme tu huyu ana tabia mbaya, mtenge atoke hapa, au huyu hafai ashuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwombee mabaya mwanadamu mwenzio ama mwanafunzi mwenzio. Yupo mlipaji wa kisasi ambaye ni Kristo Yesu. Hata kama kuna kitu gani kakutendea, wewe mwambie Yesu, mimi namwachilia, tena namtoa kabisa kwenye moyo wangu, namuondoa. Wewe Yesu ndio utakayeshughulika naye, wewe Yesu ndio utakayetenda kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kitu kibaya kakutendea, Mungu ndo anayelipa kisasi kwa kila mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipende kujilipia wewe kisasi. Yupo anayelipa kisasi, atakayetenda kwa maadui ama mtu aliyekukosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana yeye anazidi kutuambia tu, yeye Bwana ni mwema kwa watu wote, hayupo anayemchukia. Kama Mungu angekuwa anatuchukia, basi ingekuwa hata mvua angekuwa anatenga jinsi ya kunyesha mvua, anaangalia watakatifu ndio anawapa mvua. Lakini yale machawi yanaoua ndugu zetu, yanaua baba zetu, watoto wetu, lakini bado na menyewe yanaipata mvua. Kwa sababu gani? Mungu anajua thamani hata kwa lile lichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana aliumba ubaya kwa siku ya nini? Ya ubaya. Yupo kwa kusudi. Yupo kwa kusudi. Saa zingine unaweza ukaona huyu mme sasa yatosha, kumbe kwa ajili ya huyo mme mkorofi, huyo mme anayekutesa, ndiyo ngazi kukupandisha kufika kwa Kristo Yesu, ili uzidi kuomba zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu akiachilia mema tu wakati wote, wewe ni kucheka, ni kufurahia kila wakati, unaweza ukajisahau, ukaona mimi Mungu ameshamaliza. Lakini ndio maana anatuinulia visiki. Anaweza kainua kisiki hata kaamke kakawa kajaribu, Kanakuja kanisani kanafundishwa, lakini kakirudi nyumbani yale yale matendo kanayarudi. Anakuwa kuna kusudi ambalo lipo. Hata kama ukiishi naye mtu ambaye anayekutendea mabaya, tambua kabisa kuna kusudi. Huyo mtu kuishi kwako anatenda mabaya, maana yake amehurukiwa hayo mabaya juu yako ili apate kukupa ngazi ya kufanyeje, ya kupanda kufika mbele kwa Kristo Yesu. Kwa sababu wewe ukiwa na amani kila wakati utapata nguvu ya kuomba ukiwa huna jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wa Yesu, ukiwa hauna jaribu utasimama kumwomba Yesu? Hutaomba. Na ndio maana tunainuliwa tujitu sasa nyumbani. Unakuta ni mtoto anakuwa ni mkorofi wa kupindukia, ili mama usimame uombe. Kwa sababu mtoto asipokuwa mkorofi utarelax, utasema Mungu alimaliza. Kwa kumbe Mungu anatupenda wote, hata kama unayemuona mbaya sana kwako, lakini Yesu anampenda kuliko unavyofikiria na ana thamani kubwa sana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamkuta hata saa zingine mtu ana karama nzuri ya uimbaji, ya uinjilisti, ya kuhubiri, lakini sasa angalia tabia zake alizonazo. Unasema hivi, huyu Mungu alimpendea nini huyu mtu mpaka sasa anaendelea kumtumia mtu aliye na tabia mbovu namna hii? Mungu tusipende kumchunguza, maana akili zake hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua ile karama aliyoweka ndani mwake ya kuimba, kuna kitu kizuri, kuna kitu kitamu kinachotoka kwa yule mtu. Hata kama unamuona ana tabia mbovu, lakini Mungu kwa nini alimpenda? Akaweka ile karama ndani mwake, akaweka ile huduma ndani mwake, kwa maana anajua thamani ya mtu yule. Akija kukombolewa, akitoka kwenye hiyo hali, atakuwa kitu cha hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kupikicha milima yote na ikanguka mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo cha msingi tuzidi kupendana, tubebeane mizigo. Nione mwenzangu naye kaa naye ni wa thamani. Jirani yako uliyekaa naye huyo ana thamani kubwa kubwa sana, lakini ukimwangalia kwa jinsi ya mwili alivyo na mavazi aliyovaa, ukijiona wewe ulivyovaa umependeza, unamshusha, unasema huyu naye ana nini? Nguo zake ni zile zile, kila siku anakuja na gauni lile lile, kila siku anakuja na shati na suruali ile ile, ana nini? Kumbe wewe uliyevaa vizuri na yule aliyevaa vibaya, saa zingine kibeba ni cha thamani ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendane, peane mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Peane mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema e Bwana, mstari wa 10, e Bwana, kazi zako zote nitazishukuru, na wacha Mungu wako watalihimidi. Maana yake ni kushukuru. Mwambie Mungu asante, hata kama kwa hili zito nilionalo ninakutukuza Mungu, maana ni wewe umenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama una nini, wewe endelea kumshukuru, mwambie Mungu asante. Inawezekana hata kagonjwa kalikomo ndani mwangu kalikowekwa ili nikujue wewe, nikutafute, kwa sababu singekuwa ugonjwa ndani mwangu nisingeenda kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho kukutafuta. Ningeenda kwa mganga nikapona, ningeenda hospitalini nikapona, lakini nilitembea kote sikuona mafanikio. Kumbe Mungu alikuwa na kusudi ukanyage kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alikupenda angali ukiwa mchafu ulipo huko, akakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukipenda tu kujua kwamba kwa mimi Mungu amenipendelea kiasi gani kwenye maisha yangu mimi mpaka niwepo mahali hapa. Ukiangalia Kwenye familia yako, toka babu na mabibi walikuwa ni wachawi, waganga, wasoma nyota, kila kitu kibaya, lakini katikati ya ile familia, katikati ukachomolewa wewe kama wewe. Kwa nini akutoe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini akutoe katikati ya hao watu? Na mpaka sasa wengine walikufa hawakumjua Mungu, hata mpaka sasa wako chini, hata haijulikani. Ila wewe uliyetoka kwenye hizo kabila, kwenye hiyo koo, mmoja au wawili mmechomolewa, mmetengwa na Kristo Yesu. Maana yake alikuona toka tumboni mwa mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipende kuangalia, na ndio maana mimi ninavyosemaga, chunguza familia yako, ichunguze wangapi wameokoka, wangapi. Tunaweza tukamuona hapa baba Ezekieli katikati ya ukoo wake, wadogo zake, kaka zake, ni yeye peke yake ameokoka na anaombea watu, mapepo yanasalimu amri. Yeye alimpa nini Mungu toka tumboni mwa mama yake? Lile pendo Kristo aliyolitoa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusipende kuchunguza sana maisha ya watu kwamba huyu anaishi hivi. Kwa nini? Anajua Mungu kamuokoa, kamleta hapa. Ana sababu na yeye, ana shida na yeye, ana kusudi na yeye. Hujamtoa kule kumleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana inatakiwa tukumbatiane, tushikane, hata kama yukoje, wewe mkumbatie. Ukiwa nacho kitu mpe. Usiangalie kwamba analala na njaa, alishakuuzi huko nyuma, lakini wewe unacho, beba, mpelekee, mpe. Usiangalie uligombana naye, usiangalie alikuchukiza, wewe mpe. Angalia lile pendo la Kristo Yesu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 11 anasema watu wataunena utukufu wa mfalme wako na kuhadithia uweza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali ni kunena.